Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia hapa swala la usafi wa mazingira. Ndugu zanguni, tunazo mvua ambazo zinaendelea na kuna hatari ya mlipuko wa magonjwa kama hatutazingatia swala la usafi. Niombe mkae vizuri, kama mtaamua kuwa na collection point kwenye kila kata au mtaamua eneo specific, itapendeza sana. Lakini nilishatoa maelekezo eneo la hospitali ili tusione uchafu. Afisa mazingira na usafi, nilishatoa maelekezo kwa mara kadhaa, na nilikuelekeza pale nisikute uchafu, na shangaa leo linajadiliwa humu ndani. Niwaombe sana watumishi, swala la kujadili maelekezo ya viongozi naomba tuliache. Pana sababu kubwa sana tena za kiusalama kuweka uchafu pale, lakini mpaka leo uchafu upo. Nisingependa sana kusikia swala la changamoto ya gari, sijui vitu gani, afu uchafu unaweka pale hospitali. Tuna wagonjwa ambao wanakuja na maradhi, alafu nzi zimezagaa maeneo yale na uchafu umejaa maeneo hayo, tunaonekana watu wa ajabu sana. Kwa hiyo nikuombe afisa mazingira, mtaalamu na mtu wa usafi, nisisikie tena swala la usafi pale au la uchafu kuwepo lile eneo. Nisingependa sana tuendelee kujadili maelekezo. Napokuwa nimekuelekeza kutoa, utoe. Leo nashangaa tena inajadiliwa hapo uchafu kuwepo eneo la hospitali, eneo ambalo tunatarajia pawe ni maeneo ya usafi wa hali ya juu. Kwa hiyo baada ya kikao hiki nisingependa fanya utaratibu wote ule uchafu utoke kama mheshimiwa madiwani alivyosema. Niwapongeze sana madiwani kwa kuliona hilo. TARURA, swala barabara, shirikiana na halmashauri, barabara ya kuelekea kwenye dampo. Isiwe sababu kwamba barabara ile ni mbovu basi uchafu unabaki mitaani, lakini kwenye maeneo ambayo hatutarajii pawepo na uchafu inakuwa haina maana umezoa uchafu hapa alafu umeweka mazingira ya makazi. Kwa mfanye utaratibu wote pamoja na halmashauri. Kama mheshimiwa mwenyekiti mlivyosema, kuna fedha imetengwa, shirikianeni na TARURA, barabara itengenezwe kuelekea kwenye dampo ambako itakuwa ni sehemu salama zaidi, sio kutafuta kwenye makazi maeneo ya kuweka uchafu, mnaita collection point. Tutafute maeneo salama. Lakini waombe kamati hizi ni kamati zenye mamlaka kama mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri alivyosema, tusingependa sana tufanye kazi kwa kuviziana au kutegeana na taasisi au wenyewe kwa wenyewe. Kuna mambo mengine sikutarajia mtayajadili hapa, niliamini mmeshayajadili kumeshafanyia maamuzi. Sasa tusionyeshe hapa kuja kuonyesha nani ana makosa nani ana mapungufu. Ile teamwork ifanyike vizuri, kwa maana kamati pamoja na halmashauri na wataalamu wetu, tusisubiri makosa tuje tuonyeshane makosa, haitatusaidia sana. Twende kwenye kutatua tatizo, wala tusisubiri tatizo lifike. Tujitahidi utenge utamaduni wa kuzuia isitokee. Tuchukue hatua mapema na tufanye kazi kama timu. Teamwork inatusaidia zaidi.
Unatoa maelekezo na taarifa kuhusu hasa sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana. Wakati tunaingia kwenye madaraka, sisi tulikuwa na shule za msingi kwenye halmashauri ya mji 30. Sasa tuna 39. Shule mpya zimejitokeza, tumejenga sisi waheshimiwa madiwani, mbunge na Mheshimiwa Rais. Sekondari zilikuwa 10, sasa tunazo takriban 16. Lakini changamoto iliyopo, watu wachache wachache. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kunukuu, ulitoa takwimu katika awali, madarasa ya awali uandikishaji au watoto walioandikishwa ni 4307, lakini mpaka siku unatoa taarifa waliokuwa wameenda shuleni ni 3074, sawa na asilimia 72. Hiyo ni kamati yako mheshimiwa wangu. Lakini pia msingi 3906 ambao walikuwa wameshaenda shuleni na kuanza masomo 3986, sawa na asilimia 102. Kwa nafasi hii elimu msingi tunawapongeza na sisi. Lakini katika sekondari 2878, lakini ambao tayari walikuwa wamesharipoti na wameanza masomo 1899, sawa na asilimia 67. Maana yake ni nini kwenye baraza hili? Kwanza tunampongeza Mheshimiwa DC kwa sababu ashatoa maelekezo ya serikali na kwa namna ambavyo anafuatilia sana. Tunajua kwenye vikao vyetu vya UDC tumetoa maelekezo.
Na sisi tunaungana kabisa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wetu Meja Gowele kwa maelekezo hayo, na kama baraza tunakupongeza na tunaungana na maelekezo yako Mheshimiwa. Maelekezo uliyoyatoa na sisi tunaongezea kwa kuunga mkono, kuunga maelekezo yako. Bahati nzuri leo tunao watendaji wa kata, tunao watendaji wa mitaa. Maelekezo ya Mheshimiwa DC yafanyiwe kazi kama ambavyo na sisi tulikuwa tumeelekeza mwanzoni kwenye vikao vyetu vya WDC. Ni nia ya serikali kuona kwamba sasa watoto wanasoma kwenye shule za msingi, kila mtu kwa level yake, sekondari. Hata jana Mheshimiwa DC kwa tumekaa mahala fulani, Mheshimiwa Makamu pale, watoto fulani wakapita, tukasema hawa ndio DC alikuwa anakataa juzi kwamba ametoa muda wakamatwe ili wazazi wao, maana hao wana wazazi. Kwa sisi kama baraza kiukweli tunapongeza na tunaungana na maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Jambo la pili, maelekezo ya baraza. Kwanza Mheshimiwa DC ametoa maelekezo. Sitaki kurudia habari ya uchafu, sababu maelekezo yake wala sitaki kujadili hapo. Na mimi naungana naye, na sisi kama baraza tunaungana na maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kabisa, kama alivyotoa, kama waheshimiwa madiwani. Na niwapongeze sana Mheshimiwa Wangwe, ungevaa joo. Niwapongeze sana waheshimiwa madiwani kwa kuipenda halmashauri yenu, kwa kupitia changamoto mnawasilisha na mnavyowakilisha wananchi wenu. Mheshimiwa Msukuma, ni watu tu hawajui ile kata umeitendea haki. Hata sasa hivi wamekusikia walikuwa humu kwa namna wanavyoomba umeme, shule. Na mimi ukifika muda ukaniita kuja kukusemea kwenye kata yako, nitakusaidia kama utapenda. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, kuna mambo tumeyaona hapa. Swala zima la gari. Mmeona wananchi, waheshimiwa madiwani wanavyochachamaa. Sisi kama baraza tunaungana na mkuu wa wilaya kwa maelekezo yake, lakini tukiongeza yafuatayo. Baraza tunaagiza na kuelekeza ofisi ya mkurugenzi ifanye uchunguzi wa kina kupitia waheshimiwa madiwani kile wanachokifahamu. Kama kutatokea kuna mtu amehusika kwa vyovyote vile kwenye kuhujumu lori la halmashauri, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake, ikiwa ni pamoja taratibu za kiutumishi kama ilivyo kawaida. Mnajua afisa utumishi huko hapa, basi maana yake wanaoweza kufanya uchunguzi ni nyie hao, na sisi ni kuwaelekeza, lakini msije mkaonea mtu wala mkapendelea mtu. Pili, tunajua tuna changamoto za madereva kwenye halmashauri yetu. Juzi tu tulikuwa na nafasi tatu za kuajiri, tulipata mbili. Na tunajua Mheshimiwa DC, hata sasa sisi tumekuazima dereva wetu, lakini sasa wewe ndio bosi wetu, hatuwezi sema zaidi.
Wote wa kwangu.
Wote wa kwako. Habari sawa mkuu. Dereva halmashauri. Lakini pia pointi yangu ni kwamba kwa nia njema kabisa, kama tunahitaji madereva kuendesha vyombo vyetu vya moto, taratibu zifanyike zinazofahamika. Tusichukue tu dereva from nowhere ili mradi anajua kuendesha gari kunyoosha, tukamweka kwenye vyombo vya serikali. Mkumbuke hawa madereva wanaendesha viongozi wa serikali, lakini wanaendesha magari ya serikali. Tuna dhamana kubwa ya kuyatunza hayo magari. Magari ni gharama kubwa sana.